Raila Amolo Odinga, hakuna mtu Raila Amolo Odinga alienda kwao akamwambia niitange baba. Wewe mwenyewe ukatoroka baba yako nyumbani, wewe mwenyewe ukakuja Nairobi, wewe mwenyewe ukatafuta Soweto ukapata, ukakuja Jacaranda, ukakuja kuongea na microphone, unaita Raila baba, na Raila ni baba ya Winnie Odinga. Alafu saa hii Raila akifanya kitu unasema Raila ni mjinga. Enda uite baba yako mjinga. Point number one. Point number one. Raila ni kiongozi Kenya na kuna watu ambaye anaongoza, si watu wa Gen Z. Gen Z walisema vizuri kuanzia miaka 27 kurudi chini. Ina maana ni watu hawana ID, hawana birth certificate.
Hawana mtoto.
Huyo mtu hawana, na walisema hawana viongozi. Raila alienda dialogue kwa sisi watu wa Azimio. Mbona Raila akituendea dialogue mnateta? Raila ni kiongozi yangu, mimi nimekubali niko na kiongozi na anaitwa Raila Amolo Odinga. Aliniendea dialogue, hakuendea Gen Z. Si nyinyi juzi mliongea na Ruto usijui kwa TikTok. Mlimwambia nini? Si mlimwambia ngoja ngoja tena. Watu wa Gen Z wamekosa agenda. Ukiwauliza mnaandamania nini? Ati ngoja ngoja tena. Hiyo ndio agenda. Nataka niwaambie Kenya watu wanasema ati oh, sijui nani amefanya hatuna kazi. Kama huna kazi, uza dawa ya mende, sumu ya panya kama Wakikuyu. Hiyo ni kazi haitaki pesa mingi. Nataka niwaambie kitu moja. Kwa serikali zote zenye zimekuwa Kenya, Raila Amolo Odinga amekuwa ndani. Kwa sababu gani? Nataka niwaambie leo.
Peacemaker.
Raila Amolo Odinga, Kenya, title deed ya Kenya inasoma jina ya baba yake. Unataka Raila aende wapi? Kama uko na smartphone, Google hiki ndio inakuambia sahihi.
Patriot.
Title deed ya Kenya imeandikwa Jaramogi na Kenyatta. Unasikia? Na ukitaka ku Google, Google sahihi. .jaramogi.kenyatta.raila.com. Google sahihi. Kama itakuletea title deed ya Kenya. Sasa sahihi mtu ametoka sijui Khwisero, amekuja Nairobi, hana ID, hana nyumba, anaishi kwa anti yake, ati anajiita Gen Z, ati pia wanataka kulecture Raila. Raila alianza kulecture Moi kama bado hata kutongoza mama yako hatukuwa tumeanza. Sasa hivi hapo unasimama kwa microphone una lecture Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye akikwambia nunua napkin, bibi yako anazaa twins, anza kununua napkin. Mtu anakuja hapa anataka kulecture Raila mwenye hana ngodha, hajavaa boxer. My friend, Kenya si mchezo. Nyinyi sasa hii mko hapa, mtu anasema ati usiji Gen Z, Gen Z. Sisi kama watu wa Azimio, especially sisi kama Wajaluo na Waluhya na Wakamba, tumetupwa nje kwa serikali. Wakikuyu walibeba double chance. Ukipigia Raila Martha Karua kuna yeye huku na nini na kitenge. Ukipigia Ruto, Gachagua ndio huyu na koti kama ya Pepe Kalle. Mulikuwa mnataka sisi kama watu wa Azimio tufanye nini? Gachagua ndiye alikuwa na sponsor maandamano ya Gen Z. Raila pia akachukulia juu. Umejua Kenya ni siasa ya kata na soka. Gachagua alikuwa na sponsor Gen Z chini ya maji. Raila pia akachukulia juu. Akasema mimi ndio na sponsor hao vijana. Ruto akamwambia kuja dialogue. Akakata Gachagua na juu. Hiyo ndio siasa ya Kenya. Kwani nyinyi mlikuwa mnataka Raila afanye nini? Kikuyu walisha bet double chance. Huku kwa Raila, Raila akitembea Wakikuyu na sufuria wamevaa kwa kichwa. Wako maandamano Raila na sufuria. Huku kwa Ruto, Gachagua ndio huyo huko. Na koti za Pepe Kalle Mbuta Lukanzo. Sisi Wajaluo mnataka tuende wapi? Mbuta Lukanzo. Mnataka tuende wapi sisi? Saa hii Raila ameingiza kichwa kwa serikali. Mtoto mwingine bado amesimama hapa anatumia kili kama helmet, anatusi Raila Amolo Odinga.
Mwana.
Ati baba baba baba. Enda ita baba yako baba.
Mwana.
Raila ni baba ya Fidel, baba ya Winnie Odinga. Na hii Kenya ukitaka kujua Raila ndio Mungu wa pili. Kama baba yako mwenye amekuzaa umesahau kumuita baba. Uko Jacaranda unamuita baba. Raila ndio God the Father. Unasikia? Kijana Raila ndio God the Son. Babu Owino ni God the Holy Spirit. Na kama hutaki hiyo, enda ng'ambo au mkunywe sumu. Na hata ukikunywa sumu, nataka nikuambie utakufa ukikunywa sumu.
Mungu hata kukaribisha mbinguni. Utakapo nje ngoje Raila mpaka siku atakufa, yeye ndiye atakaribisha watu mbinguni. Kwa hivyo ukikataa Raila Kenya, hata ukifika mbinguni bado uko na hard time.
Wale wamekuja
Wewe utaenda mahali mzee tupa tupa alienda. Mahali watu wako na makreti za bia, watu wanaimba na sketi zinafika hapa.
Kwani kanisa tena? Kwani kanisa tena?
Lakini huku kwa Mungu, mahali kwa kuimba na kusujudu ni Raila Amolo Odinga na Babu Owino.
Raila peke yake.
Kama huwezi zoea serikali ya Babu Owino na Raila Amolo Odinga, my friend, wewe ni silolana kama Rigathi Gachagua. Na ndio kwa maana waambia, sitaki nikikuja hapa Jacaranda mnanipea kazi ngumu.
Pumbavu wewe.
Umejua mimi ndio bunge prime minister. Mimi ninafaa niseme vitu Raila hajasema. Mnanipea kazi ngumu. Sasa hii ni kitu kidogo, hata singe explain. Watu wenye wajasoma wananisumbua sana, inafaa ni explain.
Hata wewe umesoma na una kazi. Sio tunakutetea upate kazi.
Mimi sina kazi, kwani hii si kazi?
Tunakutetea upate kazi.
Kenya kuna kazi mingi sana.
Jamaa bwana, hii ni kazi bwana.
Kenya kuna kazi mingi sana. Kama una kazi na unateta una kazi, nipigie simu. Namba yangu ni 0701708235.
Unaweka
Ukuje nikuweke kwa TikTok.
Rudia tena.
Shida ni moja. Mwenye nitakuwa nakuambia tusi, utakuwa na tusi. Ukishikwa jela yenye utawekwa, usichague jela. Hiyo ndio kazi. Kwa hiyo nafikiri si kuongea microphone hapa, hii si kazi. Hii ni kazi TikTok inatulipa. Shida tu ni moja.
TikTok inalipa wewe.
Wewe kwa TikTok sahi.
Shida ni moja. TikTok inatulipa, shida tu ni moja. Shida Charlene Ruto alisha dominate kwa TikTok, alishaiba TikTok yote. Sasa hii ukiingia TikTok unapata Charlene Ruto kinyasa. Ati mimi mzabibu na baba mkulima.
Wamempea kazi. Baba.
Sasa sisi ndio mimea. Hiyo tu ndio shida Kenya. Kenya kuna kazi mingi sana. Kama Mkongo, Mkenya anasema ati Kenya kuna kazi. Mkongo anapanda ndege kutoka Kongo, akuja Kenya anauza kahawa Jacaranda.
Na njugu.
Wewe hatujawahi panda ndege, mbona usiuze kahawa na njugu? Na unasema kazi hakuna. My friend, weza kutumia akili kama helmet. Baba alisalimiana na Uhuru Kenyatta. Order. Baba alisalimiana na Uhuru Kenyatta. Sasa hii tuko na International Airport Kisumu. Umewahi sikia nini? Airport Murang'a, umewahi sikia? Wakikuwa upandini ndege. Gachagua akipanda ndege anabeba bagi yake peke yake, anadhani ataibiwa kwa njia. Wenye wanapanda ndege ni Wajaluo. Mjaluo hata anapiga simu Kisumu, anasema Salanji, mnipikie lunch yangu nakuja, anapanda ndege anaenda. Sisi hatuogopi gharama. Mjaluo mwenye anaogopa gharama ndiye ako Jacaranda analia ati baba amewauza. Amekuuza kwani wewe ni umbwa? Si ugeuke uende hivi na uite baba yako baba. Unasema umeuzwa, umeuzwa pesa ngapi? Umeuzwa pesa ngapi? Unasema Ruto ameongeza tax. Sasa mtu wa Jacaranda kama mimi, Ruto ananikata tax wapi? Mimi napika na kuni. Mahindi yanakula imetoka nyumbani. Sukuma nimepanda kwa ndoo juu ya nyumba. Ruto ananikata wapi? Napika na mafuta ya ng'ombe. Ruto ananikata wapi? Mtoto wangu anasomea public school. Niwache kudanganya nani? Kwani wewe ni baba yangu? Mimi nataka niwaambie, hii ni Kenya na kila mtu akae kama Mkenya. Wacha kukaa kama Msomali na wewe ni Mkenya. Kitambo ulikuwa ukienda hapa Eastleigh, ulikuwa unapata Kikuyu ndani ya duka, Mluya Mbukusu ako hapo nje na nguo imeraruka, yeye ni wa kubeba mzigo kutoa nje. Sasa hii ukienda hapo unapata Ria amefunika macho mpaka mapua peke yake ndiko nje. Kikuyu ndiye ako na amevaa zile nguo zenye Mbukusu alikuwa anavaa. Ako hapo nje anapiga ushogi, anabeba gunia akitoa nje. Mluya ni soja nje.
Na
Kwanza Mluya ni soja usiku.
Mjaluo mchana.
Mchana Mkongo ndio soja. Wakongo ni wakora kabisa. Yeye analinda mchana, ikifika usiku saa ya mwizi anawachia Mbukusu. Apigwa uliwe kwa gunia tupe kwa river nini? River Nairobi. Nataka niwaambie ukweli. Hii Kenya Ruto ni mjanja na Ruto ndio president wa mwezi toa. Kwa sababu gani? Mluya ukitaka kumweza, fanya Mluya asilie njaa. Mluya akifanya tu hivyo, akisikia tu njaa, weka ugali. Unaona Mudavadi sasa hivi anametameta, ataongea nini? Alafu wewe umesimama Jacaranda unasema ati baba si baba. Wewe ita Mudavadi baba yako. Mudavadi ashawekwa huko. Buy one get one free.
Wetangula amepewa kazi ya president ya nini? Yeye ni prefect ya wabunge, watu wenye wamesoma kumliko. Yeye ni prefect ya Babu Owino. Ati ukipiga kelele na kupigia order, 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 na ametulia. Mlio mwingine anatusumbua hapa Jacaranda ati oh, baba sio amejiangusha. Amejiangusha wapi? Nataka niseme hivi, nimalizie. Gen Z, mulisema mtu wa Gen Z ni kuanzia miaka 27 kuteremuka. Sisi si watu wa Gen Z. Ukipata mtu mwenye amemea ndevu kwa Gen Z, piga yeye mawe. Huyo si Gen Z. Na ajenda ya Gen Z ni vitu ngapi? Vitu tatu. Kitu ya kwanza ni ngoba. Kitu ya pili, sasa hivi wanalalamika ati yule mwenye alitoboa kakaa kwa kiti ya speaker, ati anafaa kuwe speaker sijui siku 5. Hizo ndio ajenda zao.
Kama bunge.
My friend, hii ni Kenya. Ruto aliona venye mlikaa kwa hizo kiti, akafanya nini? Akatoa wabunge. Mkae nje sijui 30 days. Sasa hii mnasema kazi hakuna. Na watu wa Gen Z walishatupea kazi. Zile vitu walibomoa huko parliament, sisi siku hizi sisi tunafanya marekebisho huko. Sisi tunafanya repair. Wewe unalia hapa kazi hakuna, unaongea kwa microphone. Kuja nikupee kazi parliament. Vitu zenye mlivunja, mwende mtengeneze zile viti. Kwa hivyo nataka kumalizia nikisema hivi, kama bunge prime minister, hii bunge imeisha saa hii. Na nisisikie mtu anataja jina Raila hapa.